After nimekutetea hivyo vyote, kumbe unakuja kuninini kuniumiza.
Akibebwa live babes, sikatai. Sasa babes, sasa surely. Sasa babe.
Si ile asiri unaniumiza.
Babe haiwezi kuwa hivyo. Unajua sasa kwanza mimi stranger amekaa hivi sasa yeye ndiye anafanya hadi.
Ah, we usiniingize hapo.
Sasa babe sasa
Mi ni stranger yeye, lakini sio mimi nimeandika hizi text. Mi nimesoma chenye kimeandikwa.
mimi sikatai. Sasa hizi messages cha kwanza mimi siwezi kuambia simu yangu si nimeshinda nayo.
Nikamtolea chakula kwangu nikampea, nikamlipia mpaka nyumba. Ati juu ni rafiki yangu na tumetoka mbali na yeye, alafu ananifanyia hivi.
Pole.
Mama huyo Flo, juu nasikia mama yake na wewe ni mafriends. Unamjua aje?
Fikiria hii ni aje?
Sio hivyo madhe walaika.
Si hivyo nini?
Nini?
Kweli.
Sasa mama sikuwa hivyo.
Hebu achana na gari yangu.
Madhe ndiye anaka.
Si ulisema yeye ni kiwete.
Wewe hata napigia mama yako simu saa hii, eh?
Tumia hii gari.
Hivyo ndivyo mmekuwa mkifanyia mtoto
Deal na wao
Sio madhe
wangu.
wametusi sana.
sasa.
Ma'am, deal na wao wamemwita kiwete.
Sasa madhe sasa nini unaniuliza nini mama? Mama simu.
Amekuuliza.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Suzy, huyu ni mamangu, amefika kama venye nilikuambia. Mam, huyu ni yule mwenye nilikuwa nakuelezea, mwenye alinipata jana after Baba Caleb alinifanyia hivyo.
Nĩ gatũ gaka ndekĩrwo kwanja. Ni nini?
Oh, hiyo ni mic, ni ya kuchukua sauti. Hiyo ndo tunatumianga kuchukua sauti watu wakiongea. So Jackie alikwambia reason yenye ilifanya arudi kwako jana? Juu nilikuja na sikukupata, nikamleta yeye na Caleb na tuvitu kidogo tu alikuwa amebeba jana. Alikwambia reason yake?
Hakunipea stori yote lakini alikuwa ameniambia wamekosana na baba Caleb.
Tulipatana na Suzy akatuambia ako na challenge na akaanza kutuelezea harakati ya hiyo challenge. Tukachukua simu yangu akaona sina mtu nje. Venye alichukua ya Baba Caleb akapata iko na messages za msichana wanachat na yeye. Harakati ya hiyo tukaangalia, tukamuuliza, akakana. Venye alikana tukarudi na huku, akaniambia asifike kwa nyumba mbele yangu. So Suzy akaniambia atanileta hadi kwa nyumba. Kukuja Baba Caleb kudial hiyo namba nikapata ni Flo, ule rafiki yangu.
Flo mwenye mlikuwa mnasoma na yeye ama?
Huyo huyo tu mwenye tulikuwa tunasoma na yeye, huyo rafiki mtoto wa rafiki yako. Akakuja nikamuita na nikamuuliza, na ni kwa text walisema mi ni jackpot wake na wananitumia, Baba Caleb ananitumia kupata pesa na mimi, alafu anaenda wanakula na Flo. Na tena nilipata kwa message bado wameandikiana ako na mimba yake. Sasa hiyo ndio ilifanya tukakosana na yeye na nikaamua nikuje tu ni tukae na wewe.
Na sasa huyo baba Caleb ako wapi?
Hata alikuwa tu hapa leo nimekuja, si nilikwambia nitakuja kukujia document na nguo za mtoi zingine.
Jackie, mbona huambii mamako kila kitu? Jana, acha nikwambie mama Jackie, vile tulipatana na wao, bwanake after tume find out ako na msichana anaitwa Flo, alianza kumvuruga na wheelchair yake, karibu amchape. Alikwambia hivyo?
Hakuna kitu kama hiyo ameniambia.
Alichukua wheelchair yake akaanza kumzungusha, nikamwambia mwache. Akasema, akaambia Jackie nisifike mbele yako. Remember Jackie haizi kimbia, anatumia wheelchair. Mi nikaambia Jackie nitakubeba na gari tukupeleke hadi kwako. Mi nikasema juu mambo yote imefanyika nikiwa sitamwacha peke yake, nikamleta mpaka hapa. Wakati tulifika hapa nikamwambia hebu pigia Flo tusikie story yake. Flo kukuja hapa akakana kila kitu, akasema hana uhusiano. Kuangalia simu yake nikapata ni hakuna messages, ni kama baba Caleb alimpigia simu akamwambia remove everything from the phone, call log, text, hakuna kitu tulipata. But kwa simu ya bwanake tunaona tulisema message tukaona ako na uhusiano na ako na hadi mimba yake. So bwana vile alikuja hapa akaanza kumvuruga, ni kama anataka kumchapa. Mi nikamwambia Jackie, unajua mi siwezi kuacha hapa na uko na mtoto mdogo.
Hauko in safe hands. Nikamuuliza kuna place uko safe unaweza enda? Akaniambia naweza enda kwa mama.
Mama.
Hapo sasa ndio nikamleta nikapata hauko, but sister yake mdogo ni alikuwa.
Hata bado kuna kitu sijakwambia. Hii nyumba ni mimi nalipanga na pia chakula ni mimi nanunuanga. Kila kitu, hata kuna nguo zingine bado nilimbuyia. Kila kitu ni mimi nafanyanga kwa hiyo nyumba.
Na Jackie, hii story yote umekaa nayo na umeishi kunyamaza na hata hujai niambia.
Sasa mam, ningesema aje?
Maundu maya mothe mahanikaga ndĩkũ?
Mam tu ni ndoa, ni life tu, ni ndoa tu.
Ako wapi huyo baba Caleb? Naweza mtoa wapi na yeye naweza taka kusikia kutoka saidi yake.
Walikuwa tu hapa na huyo Fro, nikawapata hadi wanakunywa chai, wameshapika hadi chai wanakunywa.
Kwa nyumba yako?
Kwa nyumba yangu nimempata hata anajaribu kujificha huku rungu ya kitanda na anajifunika hadi manguo zangu. Nimempata hadi ametoanisha kila kitu kwa nyumba, ati mpaka riko yangu anatumia, amepikia baba Caleb chakula. Wakanitusi wakiongea maneno zingine hapa mama, hata siwezi sema zingine, hata siwezi kuambia kenye wamesema. Sasa sijui hata kwenye wameenda, I think wako bedroom. Maybe Labda hata nakusikia.
Bedroom. Na umenyamaza hiyo masaa yote ukiniambia wako kwa bedroom.
Mama Jackie, hebu tulia kidogo.
Unajua ni kama sisikii vizuri. Nasikia kama masikio yangu haisikii vizuri.
Are you aware msichana wako anafanyanga kazi ya kuombaomba na bwanake anamtumia?
Jackie, kuanza lini?
Tangu tuoane tulikaa naye kama miezi 2-3 hivyo. Alafu akaniambia hata ako na ma MPs anaweza ni introduce waone kama venye watanisaidia. Sasa yeye alikuwa ananipeleka huko na excuse ati nitapona. Lakini tukifika huko tukipewa pesa anakuja nampatia.
Siwezi kaa hapa kama wako kwa hii bedroom. Siwezi tulia tena. Kevin. Kevin, kora. Fungua hapa. Fungua hapa. Ndĩrenda kũigua ndeto icio, ndĩrenda kũigua ndeto icio wega. Ndĩraigua mwe gũkũ mwĩna mũndũ. Uko wapi wewe? Kuja hapa. Eh?
Niki
Yaani mko kwa nyumba ya mtoto wangu na mwanamke.
Ah, madhe walai sio hivyo madhe vile unafikiria.
Wewe, hivyo ndivyo umeelewa? Sijakujua hivyo.
Madhe sio hivyo unafikiria madhe.
Ni aje?
Madhe sio kwa gai.
Kĩoguo nĩ atĩa? Ndĩrenda kũmenya ũkaha wathiĩ kũ na nginya nguo ndũrĩ, hata nguo hauna, hauna hata adabu. Si hivyo venye nimefikiria hii.
Sio hivyo madhe.
Ni aje?
Hivyo nini?
Nini?
Sasa mama sikuwa hivyo.
Hebu achana na gari yangu.
Madhe ndio
Sema yeye ni kiwete.
Wewe.
Tumia hii gari.
Wewe hata napigia mama yako simu saa hii. Eh? Hivyo ndivyo mmekuwa mkifanyia mtoto wangu.
Sana. Ma'am, deal na wao. Wamekuita kiwete.
Sasa madhe sasa nini unaniuliza nini mama?
Amekuuliza
Unauliza nani hiyo swali? Hiyo ni swali ya kuniuliza saa hii.
Mam pole walai. Mi
Pole ya kuniambia nini? Umekuwa ukitumia msichana wangu.
Hapana, mimi sikuwa namtumia.
Amekuwa akimtumia kama biashara.
Wewe na wewe kuja hapa.
Wanakula pesa na huyo.
Kuja.
Mama mimi sikuwa namtumia.
Usiwahurumie. Wanakula pesa na
Mama, walai guys. Sasa kwani unataka kutua madhe bana walai?
Hakuna kitu siwezi wafanya saa hii.
Umefanyia msichana wake nini?
Sasa mami sikia hapo.
Hebu tokeni msiangushe hiyo kitu hapo.
Sasa madhe sasa hizi ni gani unataka kunianzia? Kusema tu mimi najua kama kijana wako, mimi kwa nini nafanyia kitu kama hiyo?
Hauwezi fanya kitu kama hiyo na nimekutoa kwa nyumba.
Sasa Sasa hivi nimesikia umeingia sasa.
Siwezi kuamini saa hii. Hiyo story tumeongea Ati unauliza nani hiyo maswali kama wewe ndio umeonyesha kuongea hivyo.
Kwani mimi ningekaa hapa nikikojea ukikuja. Acha hizo. Mimi sina hizo.
Nisikuchape kwa nini?
Mama acha kunichapa.
Ila mama yangu pia usinichape.
Mama acha kunichapa.
Utamuita kwanza hata hauna nguo. Ici nĩ nguo cianako wĩ nacio.
Sasa madhe usimuingililie hivyo. Msimuingililie hivyo madhe. Eh. Usimuingililie hivyo madhe, tulia usikue hivyo.
Siwezi tulia.
Orerie pressure madhe.
Siwezi tulia.
Mama, sio kama na maneno mingi hivyo sasa. Sasa tutasolve hii maneno aje? Tutasolve hii maneno aje kama na maneno mingi hivyo?
Unatumia msichana wangu ni anakulipia nyumba.
Mimi sikuwa namtumia, si mambo na kulipa. Hii nyumba si ni yetu sisi wote.
Ni yenyu nyinyi wote, yeye ndiye analipa.
Si yetu mimi na yeye. Si mambo na kulipa. Si bado nyumba bado ni yangu.
Toka saa hii.
Sasa mama, mimi naenda wapi na hii nyumba bado ni yangu?
Nyumba yako wapi?
Si bado nyumba ni yangu.
Kazi yako ni ya kutesa msichana wangu.
Mambo na kumtesa mama. Hii nyumba si ni yetu, bali tumetoka na yeye, tuko na hadi mtoto na yeye. Sasa mama, kama hapa madhe wallahi.
Sitaki kusikia hivyo.
Mama acha hizo.
Chukua hizi ni zako huku, toka haraka muende. Toka. Toka.
Madhe, si nyumbani yangu hadi na hadi. Mimi hadi kukasirika, ukasirike aje. Bado nyumbani yangu.
Ukikuja huku jua huna nguo, toka nje uende.
Mambo na hivyo
Nikupee leso nikutolea wapi? Toka uende. Ukikuja huku jua huna nguo. Si ulikuja hivyo? Out. Toka.
Madhe, tulia. Madhe, tulia.
Nitulie nini? Toka.
Toka. Madhe. Sasa madhe unatufukuza hivyo sasa kwa nini? Mimi na mimi ni kijana wako walai mama.
Kijana wangu kutoka lini? Kutoka saa hii wewe si kijana yangu tena.
Funga hiyo mlango, achana na wao. Wamekuwa wakitumia msichana wako vibaya.
Jackie, na wewe umekuwa ukinyamaza na hiyo maneno.
Wametoka hapa, wamemuita yeye ni kiwete, hawakuwa wanampenda. Mimi nimesema tu acha nikwambie tu ukweli, ujue msichana wako vile amekuwa akitumiwa.
Jackie, wamekuita mpaka kiwete.
Wamenitusi hiyo yote.
Nikikupigia simu kulikuwa kumewaka vibaya sana.
Na si mngeniita kitambo, si ungeniambia mapema.
Sasa ningekuanzia wapi? Ningekwambia aje?
Ungeniambia.
Singeweza kukuambia ma. Juu sikuwa nadhani utaamini.
Lakini vitu zingine usikuwa unaficha mama. Hata kama unapenda mtu, unaambia mama.
Hiyo si kitu ya kunyamaza nayo. Hiyo ni kitu ungeniambia kitambo, si kunyamaza.
Juu hizo kumpeleka kwa hao MPs, hizo pesa anachukua, sijui anafanyia nini.
Sasa hizo pesa zimekuwa zikienda wapi?
Sijui, nimekuwa tu nikimpea, ananiambia tu juu ni yeye bwana, mi ndio nilikuwa nampatia kila kitu. Anasema anaenda kufanya shopping, anafanya ka shopping kadogo, lakini sikuwa najua ati hizo zingine anaenda kukula na Flo. To the point hadi anamlipia hadi nyumba.
Huyo Florence.
Eh, ananiambia anafanya kazi tao ya electronics, anaenda masaa za usiku, so sikuwa mi namsuspect juu mchana mingi tunakuwa na yeye na anafanya kila kitu.
Na umenyamaza na hiyo story kwa hiyo wakati yote Jackie.
Hata mimi mam sikuwa najua, nilijua tu jana, niliachwa, nilikuwa kwa giza, alikuwa ananifanyia kila kitu, so sikuwa namsuspect.
Alifind out jana, hakuwa anajua.
Saa jana venye niliona text nikamuuliza, akaniambia ni uongo. Flo kumuuliza hata yeye akasema hakuna kitu kama hiyo, hata hakuna kitu ilikuwa imetokea kama hiyo, ni uongo. Text zilikuwa sijui za Brayo. Flo nikimuuliza kama anajua Brayo akasema ni rafiki yake. Saa leo ndio nimewapata wakiwa kwa red-handed, nimewapata kwa nyumba.
Leo tumewapata red handed. Juu alikuwa anasema anakujia document zake sijui za hosi na mango za mtoto. Sasa vile tumefungua tumepata wanapika chai. Umeona mbona hata hakuwa na nguo.
Kwa nyumba ya Jackie tena. Walikuwa wanapika, wanafika tu na extra tu wanapika mpaka chai.
Ni kama alilala huku juu hata chapo ziko tu pale, nikaa ya jana usiku, akaanza kuniambia angelala njaa sijui nini, haezi enda kukula kwa kibanda na akona mtu wa kumpikia.
Na jana wamepika chapo.
Flo naye kumuuliza ananiambia ati alikuwa amekuja kuniona, lakini inakaa ni kama alilala huku.
But si wameconfess wakasema wanapendana. Umeona vile walikuwa wanashikana hapo?
Wameniambia wanapendana. Mimi hata hakuwa ananipenda, alikuwa ananitumia apate pesa. Hata hao ma MPs wenye tulikuwa tunaenda na wao, hizo pesa alikuwa anapelekea Flo ili wapate katoto kazuri, hadi anamwambia venye katoto kao watatokea mzuri. Saa mimi mam, singeweza kukuelezea hiyo juu hata mi nilishtuka kutoka tukiwa na Flo tangu tukiwa wadogo, sikuwa na expect anaweza nifanyia hivyo. Sasa mi nimepita mambo kama hiyo mam. Jana hata sikuweza kukuongelesha kabisa ati nikuambie, najua alikana. Sikuwa na expect naweza mpata huku leo. So mi nilikuja nikawapata huku kwa nyumba, akaanza kushikana wakinitusia.
Wanashikana mpaka mbele yako.
Wanashikana wakikalia kwa kitanda ya mtoto wangu, wananiambia hata nalalanga. Flo amesema nalalanga kwa kitanda ya mtoto wangu kasi huko, anakuja na nalala, kila kitu inafanyikia kwa kitanda ya mtoto wangu. Hata mi sikuwa najua, iliniuma juu sikuwa na expect ati mtoto wangu analalianga kitanda yenye imeshafanyiwa madhambi kaa hizo. Kwa hivyo ni kumaanisha ile time yenye nimekuja ushago kukuona, yeye anakujanga huku. Na mimi sikuwa najua, ni kitu alikuwanga wameplan vizuri. Nilikuwa kwa giza mama, sikuwa najua.
Juu ningekuwa najua mam, ningekwambia mapema.
So imekuwa hivyo. Msilie. Nimeambia mi Jackie nitasimama na yeye na ajipee nguvu. Si ni amekuwa akiprovide. Ni mtu anajituma.
Nimekuwa nikinunua kila kitu. Hata hii mkate ni mimi nilinunua jana asubuhi. Nimepata ndio wanakula na wameshapika hadi chai. Wanajienjoy tu. Hata hawana stress, hata hawana hiyo. Wanasema tu mimi ni kiwete, sijiwezi, hakuna kitu najifanyianga. Na mama nafanyanga kila kitu, hata kufua nguo na naosha hadi nyumba, naosha vyombo. Akifika kwa nyumba huyo bwana anapata kila kitu nimempangia. Maji ni moto kwa bafu. Alafu ananifanyia hivyo. Huyo Flo mi ndo ninamsaidianga pia yeye juu ni rafiki yangu. Kuna siku alikuwa alale njaa. Nikampea, nikamtolea chakula kwangu nikampea. Nikamlipia mpaka nyumba. Ati juu ni rafiki yangu na tumetoka mbali na yeye. Alafu ananifanyia hivi.
Pole.
Mama huyo Flo, juu nasikia mama yake na wewe ni ma friends. Unamjua aje?
No, huko kwetu ushago. Mama yake tuko ni karibu na kwetu huko home. Taruka shamba kama moja. Huyo msichana namjua kutoka kitambo, lakini nimesikia vibaya.
So iko hivyo, msichana wako amekuwa amekutumia na hatujui walikuwa na plan nini in future. Au ni watu hata waweza mtoa, wanaweza mtoa kafara. Don't know. Sasa sijui tutamsaidia aje. Huwezi mwacha peke yake. Huyo mwanaume anaweza rudi anytime. Na unaona kuna mtoto mdogo. Juu sahii unaona at least Caleb mko na yeye. Flo, nani Jackie tutamsaidia aje?
Mi sitaki kukaa huku, naenda kukaa na mama siku kidogo. Kabla nijue venye nitafanya ni move on.
Mama, umejua Kevo aje? Amekuwa na hizi tabia ama amekuwa kijana wa aina gani?
Sijamjua akiwa hivyo Kevin. Hata nimeshtuka mara ya kwanza kusikia amekuwa akifanya hivyo. Amekuwa kijana mzuri tangu nimjue.
Umewahi ona akiwa na tabia fani fani?
Sijawahi ona akiwa na tabia fani fani. Hata nimeshtuka kusikia hata kuna msichana ako na mimba yake.
Kuna mimba yake na anasema huyo ndo anapenda, hakuwa anapenda Jackie.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show